Taarifa kubwa leo hii ni Miguel Gamondi kufutwa kazi ndani ya kikosi cha Yanga kama kocha mkuu, na leo hii pia Yanga wametumia fursa hiyo kumtambulisha ambaye atachukua mikoba ya Miguel Gamondi. Huyo sio mwingine ni Saidi Ramovic, kocha mpya wa Yanga, na ametambulishwa hivi punde. Ramovic, raia wa Ujerumani, ametambulishwa rasmi na klabu ya Yanga kuwa kocha mpya wa timu hiyo baada ya Yanga masaa machache kutangaza kuachana na Miguel Gamondi, raia wa Argentina. Ramovic alipokuwa anacheza soka alikuwa kama goalkeeper. Vipi kiwango cha Diarra kitaimarika mara baada ya kocha huyu kutambulishwa? Japokuwa kuna kocha magolikipa, lakini huyu enzi zake zile wakati anacheza alikuwa ni goalkeeper. Na Diarra mechi mbili mfululizo timu yake imefungwa na ameruhusu goli katika mechi mbili mfululizo, na hii pia imekuwa ndiyo sababu kubwa au ndogo ya Miguel Gamondi kufukuzwa. Mechi ya Yanga na Azam, Yanga alishindwa kufurukutwa mbele ya Azam kwa kufungwa goli 1-0, lakini mchezo Yanga na Tabora United, Yanga amefungwa magoli 3-1, na sekeseke au fukutu la Miguel Gamondi kufukuzwa ndani ya kikosi cha Yanga zilianzia hapo, lakini japo zipo sababu zingine ambazo watu wanabainisha kwamba hii ndiyo itakuwa sababu ya Miguel Gamondi kufukuzwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kipi? Lakini yote yatajulikana. Kocha mpya ameshapatikana na ametambulishwa hivi punde mara baada ya Miguel Gamondi kufukuzwa. Maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni mara tu baada ya kufungwa mechi mbili mfululizo. Lawama zote anaelekeziwa Miguel Gamondi na watu wakitaja sababu za Miguel Gamondi kufukuzwa ndani ya kikosi cha Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.